Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji, wakati kocha Juma Mgunda akiendelea kulitembeza boli ndani ya Simba Sports, akiendelea kufanya vyema ndani ya Simba Sports kwa hivi sasa kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambazo amekuwa akiongoza Simba tokea amechukua Simba kutoka kwa Abdelhak Benchikha. Bwana, kwa hivi sasa zimeanza kuibuka tetesi mpya kwamba huenda Simba wakamtafuta kocha mpya anayekuja kurithi mikoba ya Juma Mgunda. Sasa ukweli wa mambo upoje kuhusiana na kuondoka kwa Juma Mgunda ndani ya Simba Sports Club? Bwana, ripoti ndio nayo sasa ni kutoka kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports, Ahmed Ally, ambaye ameweka mambo yote hadharani. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kipi ambacho Ahmed Ally amekisema, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu zote saa 24 siku 7 za wiki. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Ahmed Ally ameeleza wazi kwamba kwa hivi sasa hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na kuondoka kwa Juma Mgunda kwa sababu focus yao kwa sasa ipo katika kumaliza nafasi za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na ukizingatia kwa hivi sasa kocha Juma Mgunda bado anaendelea kufanya vizuri ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo yeye kama msemaji wa Simba Sports hajapata taarifa zozote kuhusiana na kuondoka kwa Juma Mgunda, lakini kama itapatikana taarifa hiyo kutoka kwa viongozi, basi yeye hatosita kuwaletea wanasimba popote pale walipo duniani. Lakini kwa tetesi ambazo mimi nimezipata kabisa kutoka ndani ya Simba ni kwamba huenda akaja kocha Ibenge ndio akaja kuchukua nafasi ya Juma Mgunda mara baada tu ya kuwa msimu umemalizika. Kwa sasa inaelezwa kwamba Juma Mgunda amepewa tu Simba ili aweze kuiongoza kuhakikisha kwamba inakamata nafasi ya juu kwenye msimamo wa ligi, aidha nafasi sana sana nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza inaonekana kwamba itakuwa ni ngumu kutokana na mwenendo mzima wa mpinzani wao ambao wanakimbizana naye kwa maana ya Young Africans. Lakini wao kwa hivi sasa Simba unakuta wanakimbizana na Azam. Maana yake ni kwamba kama Azam atapoteza mechi moja na Simba wakaweza kushinda mechi moja, mechi nyingine zote ambazo zinakuwa zinafuata, maana yake ni kwamba watakuwa wameiacha mbali Azam kwenye upande wa point. Kwa hiyo mtu ambaye anasimamia hilo jukumu kwa hivi sasa ni Juma Mgunda, ambaye pia mashabiki wengi wa Simba wameonekana kuzielewa falsafa zake kutokana na namna ambavyo anawatumia wachezaji vijana. Yote kwa yote, mtazamaji, wewe unaweza kuniambia unadhani itakuwa ni sawa kwa Simba Sports kuweza kuachana na Juma Mgunda kama kocha mkuu wa Simba Sports? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma. Usiache pia kuniambia upo nchi gani. Kama upo Tanzania, je, upo Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Sumbawanga? Je, upo zako Zambia, upo Lusaka ama upo wapi? Upo zako South Africa? Na popote pale ulipo duniani mambo yatakwenda vizuri zaidi.